Hemed Suleiman Morocco ambaye ni kaimu mkuu kocha wa kikosi cha Taifa Stars leo hii amezungumza na waandishi wa habari, pengine amezungumza mengi kufuatia kukabidhiwa Stars ambayo ilikuwa kwenye mikono ya Adel Amrouche kama kocha mkuu aliyekuwa akiongoza Stars kwenye michuano ya AFCON. Lakini pia tunakumbuka kwamba kocha huyu amesimamishwa katika michuano hii kwa makosa ya hapa na pale. Kwa hiyo baada ya Stars kukabidhiwa mikono ya Hemed Suleiman Morocco, leo amezungumza mengi kuelekea kukabili mchezo dhidi ya Zambia ambao utachezwa hapo kesho majira ya saa 2 za usiku, ambapo Stars atakuwa uwanjani, lakini pia Zambia ambao si wa kubeza watakuwa uwanjani kukichaba na Stars. Kwa hiyo kocha Hemed Suleiman yeye ameweza kuzungumza mengi kufuatia mchezo huo, lakini pia ukumbuke amekabidhiwa kikosi hicho, bado tunaamini kwamba na uzoefu kwa sababu alikuwa karibu na kocha mkuu ambaye alikuwa akiongoza kikosi cha Stars. Simsikilize Hemed Suleiman Morocco kile ambacho amekizungumza kuelekea mchezo wa kesho, and then uweze kuweka comment yako hapa chini utuambie vipi unaona Stars ikiwa wapi, ikiwa chini ya kaimu mkuu kocha wa Taifa Stars ambaye alikuwa si mwingine ni Adel Amrouche. Utuambie unakiona wapi. Mimi ni Tony Alex na hii ni Bwigane TV. Tazama mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa kile ambacho amekizungumza.
Ya, tumerudi kwenye pitch. Nafikiri maandalizi mazuri, tumerudi kwenye pitch, tumejaribu kusawazisha kile ambacho kilionekana katika mchezo wa kwanza. Of course inauma kupoteza mchezo wa kwanza, lakini hatuwezi kuzungumzia tena. Tumerudi, tumesawazisha kile ambacho kilionekana. Tuko tayari, vijana physical mentality wako vizuri, tuko tayari kucheza na Zambia mchezo wa pili. Tutaangalia mazoezi ya mwisho leo jioni, sio nafikiri kuna maybe kuna nafasi ya kupunguza, kuongeza au kuna nafasi ya kupunguza. Tutazama performance ya mwisho, lakini tunajaribu kufanya research ile mechi ya mwanzo, nani hakuperform vizuri kwa kiasi kikubwa na fitness yake iko vipi. Kwa hivyo of course mpira mchezo ambao tutaonesha nini kinaonekana katika pitch, sio kwa swala la kubadilisha. Actually tunasubiri mazoezi ya mwisho leo.